Andaa makofi yako mazuri, piga makofi na vigelegele. Welcome.
Bwana asifiwe. Habari za asubuhi. Jina langu ni Austin. Pole sana, Kiswahili changu ni kidogo, lakini najaribu. Asante. This is my beautiful, incredible wife.
Huyu ni mke wangu mzuri anayependeza.
And let me just first say that we are so honored and humbled to be with you this morning.
Niseme tu kwamba tumejisikia kuheshimiwa sana kuwa na ninyi.
My bishop, you have raised such an amazing congregation, and I think we are all so blessed to be underneath you, to see how you lead humbly, and to see that you lead not by yourself, but with the Spirit of God.
Anasema Baba Askofu, ninafurahi sana jinsi ulivyoweza kulilea kundi hili, na sisi tunajisikia kuheshimiwa sana kwamba umeturuhusu tufanye kazi pamoja na ninyi kwa utukufu wa Mungu.
So we are so very humbled to preach in your church. When you come to Livingstone, you can come and share in ours.
Tunajisikia kubarikiwa na kuheshimiwa sana kuhudumu katika kanisa hili. Utakapokuja Livingstone, tunakuomba uje basi tuonane.
Amen.
Karibu sana.
Well, I won't share for a long time this morning because we have some meetings this afternoon.
Anasema hatakuwa na mengi sana ya kuongea, atazungumza kwa ufupi kwa sababu kuna vikao atakuwa navyo mchana wa leo.
But let me just formally introduce myself.
Lakini anataka ajieleze mwenyewe kwanza.
My name is Pastor Austin. I am originally from America.
Yeye anaitwa Austin, anatoka katika nchi ya Marekani.
But when I was 17 years old, I left my home in America and came to Africa.
Anasema ana miaka zaidi ya 17 hayupo Marekani, amekuwa anaondoka kule, yuko Afrika.
And I first landed in Tanzania when I was 18.
Kwa mara ya kwanza nilipokuja Tanzania,
And I was able to preach the Word of God in the most remote places of this country.
anasema niliweza kuhubiri neno la Mungu katika maeneo ya Uislamu.
All throughout the Muslim island of Zanzibar.
Nilienda katika maeneo ya Zanzibar ya Kiislamu.
And I saw so many people give their lives to Jesus.
Niliwaona watu wengi sana wakija kwa Yesu.
And that's when I knew that the Lord has great work for Tanzania.
Na hilo lilikuwa ni jambo zuri sana kwa Tanzania.
I then moved to Zambia when I was 18.
Baada ya hapo nikaenda Zambia.
And I've been there now since then.
Anasema akawa anaendelea kufanya huduma kule Zambia.
And I started with no money.
Na kwa sababu hiyo mara kwa mara,
I didn't even have a motorbike. I was just traveling from village to village by any way possible
na kwa sababu tunafanya huduma katika vijiji, tulikuwa tunatoa katika vijiji kwa vijiji
and preaching the gospel, the word of God.
na tunaendelea kuihubiri Injili.
And in those times of preaching the gospel and being in these remote locations in the villages,
Na kwa sababu tulikuwa tunaendelea kuihubiri Injili katika vijiji mbalimbali,
I saw in Zambia how the people respect, honor, and follow their chiefs.
nilishangaa na nikaona Zambia ni namna gani watu wanawaheshimu machifu.
And I saw that if we could influence the chief for Jesus, then the chief will influence their people for the Lord.
Na tulivyoona kwamba kama tuna uwezo wa kuwahubiri wa machifu wakamjua Yesu, nao watawaeleza watu wamjue Yesu kwa sababu wanaheshimiwa.
So from there, we started creating a great relationship with many of the chiefs all throughout Zambia.
Na kwa hivyo sasa wakaamua kutengeneza mahusiano, watengeneze mahusiano na wale machifu wote wa Zambia.
And we started training pastors like Bishop to be the chaplain for the chief.
Na kwa hivyo tukaanza kuwafundisha wachungaji kama baba askofu hapa, ili waweze kuwa walezi wa kiroho wa machifu,
Knowing that the pastor could lead the chief to Jesus,
tukijua kwamba hao wachungaji wana uwezo wa kuwaongoza machifu kwa Yesu.
and knowing that if the chief is the leader of the people, he will lead his people to Jesus.
Na kwa sababu kama Chifu anawapenda watu wake, maana yake atawaongoza kwa Yesu.
If the chief or the king is standing in front of his people and saying, I might be your king, but there's a king that I bow my knee to and you need to as well, then the people will follow.
Na kwa sababu yeye chifu au mfalme mwenyewe akisema kwamba mimi ninamtumikia Mungu na akanyenyekea, na wao watafuata vile vile.
Hallelujah.
Amen, haleluya.
Amen. Now, I'm happy to say that almost all 288 chiefs within Zambia have a pastor in their palace discipling them, praying for them.
Na hivyo zaidi ya machifu 288 walioko Zambia wana wachungaji ambao wanawalea kiroho kule Zambia.
And we are seeing revival across the whole traditional leadership of Zambia.
Na tunauona uamsho katika nchi yote ya Zambia.
And chiefs in Congo, they want Jesus.
Na watu wanahitaji kumuona Yesu.
Amen.
Amen.
And last year, we decided to gather all of the chiefs within Zambia,
Na mwaka jana tuliamua kuwakusanya machifu wote wa Zambia,
as well as 56 kings from 35 African nations.
na walikuwa zaidi ya wafalme 56 katika nchi ile ya Zambia, wengi sana.
Kings from Egypt, from Niger, from Burkina Faso, Chad.
Tuliwaita wafalme kutoka Nigeria, Misri, Burkina Faso,
And we brought all of the kings together
na wote tukawakusanya pamoja wale wafalme
for 3 days to worship the King of Kings, who is Jesus Christ.
kwa muda wa siku 3 ili waweze kumwabudu mfalme wa wafalme.
Hallelujah. It was amazing. Even Muslim kings, they came.
Hata wale wafalme wa Kiislamu nao walikuja,
And the Muslim kings,
na wale wafalme wa Kiislamu
they said, you know, I'm the king of Niger.
na yule mfalme wa Nigeria,
He said, I'm from Niger.
yeye ni mfalme lakini anatoka Nigeria.
And in Niger, we are 99% Muslim.
Anasema kule Nigeria, alikuwa anaeleza yule mfalme, anasema 99% ni Waislamu,
But I'm king.
lakini ni mfalme.
So I'm 100% Muslim.
Mimi mwenyewe 100% ni Muislamu,
But now, after seeing how you worship your God,
lakini jinsi nilivyoona mnavyomtumikia Mungu wenu
after hearing the gospel of Jesus,
baada ya kuisikiliza nani Injili ya Yesu Kristo, mimi mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe kutoka kwenye moyo wangu,
now personally, in my heart, it's so-so.
anasema sasa yeye mwenyewe
You're welcome to preach the gospel in Niger.
anasema anaenda yeye mwenyewe sasa kuihubiri Injili kule Nigeria.
Come and live with me in my palace.
Ataenda kwenye ufalme wake au kwenye ikulu yake.
Jesus is welcome in my area.
Yesu anaenda kufanya kila kitu kubadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We are seeing revival across this nation.
Tumeuona uamsho wa namna ya ajabu sana.
So
Hivyo
I won't share for very long.
ninataka nishirikiane na ninyi neno la Mungu.
I just have one scripture that I want
Nitakuwa na andiko moja tu la kushirikiana na ninyi.
to share with you. The scripture is 2 Corinthians 5:16 through 21.
Andiko lenyewe ni kutoka katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21.
This scripture has been the foundation of my relationship with Jesus.
Anasema hii hapa imekuwa ni msingi, ili andiko limekuwa la msingi kwa mahusiano yake na Mungu.
And it's important that this message is founded on the identity of being a believer.
Anasema hii hapa imeandikwa, anachokwenda kukisema kimemjenga na kumuonyesha faida ya kuwa muumini.
This passage is on our identity and on our foundation as us being Christians.
Anasema hili andiko ni namna gani linaeleza utambulisho wetu kama watumishi wa Mungu.
And as believers, we must stand on a strong foundation.
Na sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tuwe na msingi.
Because if we don't have a strong foundation, the devil will come and he'll take us off the foundation.
Kwa sababu kama hatuna msingi huu, upepo utakuja utatuondoa.
It's easy for me to stand on this stage
Anasema ni rahisi sana kwa mimi kuja kusimama hapa,
because it's a strong foundation.
ni kwa sababu hapa pako imara sana.
I can jump, I can run, But the moment that I try to stand on this chair,
Lakini kama nitajaribu kusimama kwenye kiti hiki, lazima nitadondoka, kwa sababu hiki kiti sio imara, kwa sababu mimi ni mnene.
I'll fall. Because the chair will break. Because I'm too fat. So it's important that we stand on a strong foundation.
Kwa hivyo ni lazima kusimama kwenye msingi ambao ni imara.
And hear it from me, because being from America, America once stood on a strong foundation.
Na kwa hivyo mimi, kwa sababu mimi ni Mwamerika, nasema hapo zamani Marekani ilijengwa kwenye msingi imara, lakini
But now, in our country,
sasa katika nchi yetu anasema ule msingi umeshayumba sana.
the foundation has crumbled. America has turned away from Jesus.
Anasema Marekani inamkimbia Yesu.
We are embracing things such as homosexuality.
Sasa hivi tumekuwa na upuuzi kama masuala ya ndoa za jinsia moja.
Men, they think they are women. Women, they think they are men.
Wanaume wanajichukia kuwa wanaume na wanawake wanajichukia kuwa wanawake.
Children, they think they are animals.
Watoto nao wanaanza kuharibiwa bado vidogo tu.
It's sad.
Anasema inasikitisha.
And they've lost their identity in Jesus.
Na sasa hivi wameshapoteza kabisa utambulisho wao ndani ya Kristo.
And they are putting their identity in their sexuality.
Na sasa hivi wamekimbia kwenye mapenzi ya jinsia moja.
Don't let that happen to Tanzania.
Anasema hilo hatutaki kulisikia Tanzania.
You must stay strong on the foundation that is the Word of God.
Ni lazima msimame imara na Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us read 2 Corinthians 5:16.
Anasema Wakorintho wa pili mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 21.
From now on, therefore, we regard no one according to the flesh. Even though we once regarded Christ according to the flesh, we regard him thus no longer.
Hata imekuwa sisi tangu sasa tumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini hatumtambui hivi tena.
Take a hold of this verse.
Anasema ukiliangalia ile andiko,
That Christ Jesus does not look at you according to the flesh.
Yesu Kristo anaangalia we mwenyewe uhalisia wako.
Little one here.
Ngoja nionyeshe.
Little one. Even though we might see you as a small boy,
Japokuwa tunaweza kukuona wewe kama mtoto mdogo,
God does not see you as a small boy.
lakini Mungu hakuoni wewe ulivyo mdogo.
He sees you as a mighty mountain mover.
Anakuangalia wewe ni kama mlima likubwa sana lisiloweza kuyumbishwa.
And he sees you as someone who will do great things for the kingdom of heaven.
Na anajua na anakuona wewe ukiwa una vitu vingi sana kwa ajili ya ufalme, vikubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So walk in that. Don't walk as a small person, but walk as you've been given the authority from God to walk in his presence.
Kwa hiyo hata ukiwa mdogo namna kama unaweza ukatembea katika utiisho wa Mungu na uwepo wake.
Amen.
Amen.
And so we must not look at ourselves according to the flesh, but look at us according to the Spirit.
Na kwa hivyo sisi tunatakiwa tutembee, sio kama tusienende kwa jinsi ya mwili, lakini tuenende kwa jinsi ya Roho.
Verse 17.
Mstari wa 17,
Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Behold, the old has passed away, and the new has come.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Amen. Wamempa Yesu maisha yao leo asubuhi.
My brothers and my sister in the back,
Anasema kijana wangu nilimwona pale, dada pale,
your sin has been completely swept away and has died.
dhambi zako zote zimefutwa,
And you have been born again through Jesus Christ.
umeokolewa na kuzaliwa upya katika Kristo.
So no longer who you were yesterday is who you are today. You are a completely new creation in Christ.
Kwa hiyo hivi sasa mtu asikuhukumu kwa aliyopita, wewe ni kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let this be the foundation of what we stand on.
Huo ndio msingi ambao tunatakiwa tusimame wa kiroho.
Verse 18.
Mstari wa 18.
All this is from God, who through Christ reconciled us to himself and gave us the ministry of reconciliation.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
What this means is that Christ restored us.
Anachomaanisha ni kwamba Yesu Kristo alitupatanisha,
And because he has restored us,
na kwa sababu ametupatanisha,
he has now entrusted us with the ministry of restoration to others.
na kwa hivyo akatupa dhamana ya huduma kwa ajili ya kuwafikia watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you a story.
Ngoja nizungumze kidogo.
Imagine a father was teaching his son how to fish on Lake Tanganyika.
Mtu mmoja alikuwa anafundisha namna gani unaweza ukavua samaki katika ziwa Tanganyika.
And since the boy was young, he was learning how to fish by watching his father.
Na yule kijana alikuwa anajifunza, mtoto wake alikuwa anajifunza kwa baba yake namna ya kuvua samaki.
And he was taught how to use the nets, how to use the fishing poles, how to spear fish.
Na alikuwa anajifunza namna gani ya kutumia nyavu pamoja na ndoano na vitu vingine vya uvuvi.
And when he turned 18 years old,
Na alipofikisha miaka 18 yule mtoto
his father said, "Okay, my son, you have been watching me how to fish your whole life.
akamwambia, sasa hivi mtoto wangu, ulikuwa unaniona mimi nikiwa ninavua, sasa hivi umekuwa mkubwa.
Now it's time for you to grab the net and fish yourself."
Sasa hivi ni zamu yako sasa kuchukua nyavu na kwenda kuvua samaki.
So the son goes out with his father's boat and with his father's net.
Na kwa sababu yule mtoto sasa akaamua kuchukua nyavu,
And instead of casting up the net, he rows out into the middle of the lake and he sits there.
na badala sasa ya kuichukua ile nyavu na kuanza kuisambaza, yeye akaizamisha.
The morning comes and the day, and from morning to night, he just sits there. He never throws the net.
Na sasa baada ya hapo usiku kucha ule anakuja kuamka asubuhi hakuna kitu.
And day after day comes, and he never even casts the net, and he never catches any fish.
Na siku zikawa zinapita, kila mara anaenda anakuja kuangalia hakuna chochote alichopata.
Even though his whole life he's learned how to fish, when the time comes, he never throws the net.
Japokuwa maisha yake yote alikuwa yuko na samaki, anajifunza mambo ya kuvua samaki.
Sometimes I feel like us as Christians are like that boy.
Na wakati mwingine na sisi tunajaribu kuona kama Mkristo unaweza ukawa kama yule kijana mvuvi.
Where we come every Sunday, we sit under amazing fathers
Tunapokuja kila Jumapili kwa Baba Askofu
like Bishop, and we learn the Word of God, we learn how to preach.
anahubiri neno la Mungu na sisi tunajifunza jinsi ya kuhubiri.
We know the Word of God. But how many of us are casting our nets
Lakini ni wangapi kati yetu
and are evangelizing,
wana uwezo wa kuhubiri, wana uwezo wa kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi?
discipling our neighbors? In America, we became stagnant within our faith.
Tuna uwezo kweli wa kuwa tumeokoka tukatunza imani yetu.
Where Christians, they would never minister, they would just be ministered to.
Kwa hiyo sisi kama ni Wakristo hatuwezi kuwahubiri watu, na sisi tunasubiri watu watuhubirie.
But that's not who we're called to be.
Hakika hatutaki kuwa vile, sio, haitakiwi kuwa hivyo.
We are all called to be ministers of the gospel.
Sisi wote tumeitwa kuwa watumishi wa Injili.
Verse 19.
Mstari wa 19,
That is in Christ God was reconciling the world to himself, not counting their trespasses against them, and entrusting us the message of reconciliation. Verse 20. Therefore we are ambassadors of Christ.
yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
How many of us know what it means to be an ambassador?
Ni wangapi kati yetu ambao wanaelewa uzito wa kuwa wajumbe au mabalozi? Wangapi?
Naelewa mimi ni wakili wa yaani mimi ni mjumbe wa Kristo kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu kwa watu waliofungwa ili wafunguliwe.
She said that she knows that she is an advocate of Jesus Christ to preach the gospel so that people can be saved.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When an An ambassador, I was in Dar es Salaam a few weeks ago,
Anasema nani balozi, nilikuwa Dar es Salaam wiki 3 zilizopita,
and I was walking by these beautiful, huge houses.
nilikuwa ninaangalia majengo mazuri makubwa sana.
And I asked my friend, I said, whose houses are those?
Nikawauliza rafiki zangu, hiyo nyumba nzuri sana ya nani?
And they said, those are the ambassador's houses.
Akasema huyo ni nyumba za mabalozi, ni mabalozi hao.
Those are the ambassador for China in Tanzania, the ambassador for UK in Tanzania.
Anasema kuna mabalozi wa China nchini Tanzania, mabalozi wa Uingereza nchini Tanzania.
And I said, what does an ambassador do?
Nikasema sasa huyu balozi anafanya nini?
Do they just move to another country and they live in a big house and live a good life?
Wanaenda tu kwenye nchi nyingine na kupata nyumba nzuri wanaishi.
What is their purpose?
Anafanya lengo lake ni nini sasa?
And my friend said to me, he said, an ambassador
Mtu akanieleza akasema balozi
is someone who is from their realm,
anasimama kwa niaba ya,
who moves to a foreign realm
anaenda kwenye nchi nyingine,
to represent the realm in which they are from.
anaenda kuwakilisha nchi iliyomtuma.
So if we are ambassadors of Christ, that means that we are actually from heaven.
Na wewe kama ni balozi wa Kristo, na wewe umetumwa kama mwakilishi kutoka mbinguni,
But we are now in a foreign realm called earth,
na wewe una kazi sasa ya kuwakilisha
called to represent heaven on earth.
ili uweze kuwaendea wasiofikiwa, ili warudi hapo kwenye ufalme.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. That means that we carry the same culture of heaven.
Pardon.
We carry the same culture of heaven.
Na kwa sababu sisi tumekuja kama wawakilishi au wajumbe wa mbinguni,
We carry the same language of heaven.
sisi tumekuja kuelezea habari za mbinguni kama watumwa wa mbinguni.
And our job on earth is to represent the kingdom of heaven.
Yaani mimi hivi nilivyo ninawakilisha ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Guys, the gospel is simple.
Na hii ndio nani essence ya nani, maana hasa ya Injili.
The Word of God, really, it's a simple book.
Anasema neno la Mungu linawekwa tu kwenye kitabu kama hivi.
It says, written Romans 10:9, confess with your mouth and believe in your heart that Jesus is Lord, and you'll be saved.
Inasema kwamba kama utamwamini Yesu na kumkiri kwa kinywa utaokolewa.
So that's how we receive salvation.
Na kwa hivyo unapokea wokovu.
And then in 2 Corinthians 5:21 says that Christ took our sins so that we may be righteous.
Na kwa sababu hiyo tayari Kristo akiwa ndani yako anakufanya kuwa wa haki.
And because we are righteous and made a new creation, now we can represent his kingdom on earth.
Na kwa sababu tayari umeshakuwa kiumbe kipya, una uwezo sasa kuwakilisha ufalme wa Mungu kwa wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
It's simple.
Kwa mfano,
It's a simple book. It's a simple gospel.
unaweza ukaona hii ni nani tu ya nani Injili.
And trust me, if you devote your life to
Na niamini nikwambie, kama utayatoa maisha yako kweli kwa ajili ya Yesu,
this simple book
kwa ajili ya kazi hiyo ya Injili,
and to this simple message,
na kwa sababu ya hiyo nani ujumbe wa Injili ya Kristo,
we will see revival, not just in Tanzania, but the entire continent of Africa.
tutaona uamsho mkubwa sana katika nchi ya Tanzania.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. We will be seeing missionaries, not they will stop coming from the United States to Tanzania,
Utakuwa unawaona wamishonari wanakuja kutoka Marekani kuja Tanzania,
but Tanzania will be sending missionaries to the America.
lakini Tanzania itaanza kutuma wamishonari kwenda Marekani.
Hallelujah.
Haleluya.
We need it. Yeah. So,
Hivyo
let me leave it here with you. Let me end my message here.
anasema, acha nizungumze na ninyi
My bishop,
Baba Askofu,
this is an incredible family that you've created.
unatengeneza familia nzuri sana ya kiroho.
Whenever I'm in Iringa, this is my home.
Nitakapokuwa nakuja Iringa hapa ni nyumbani.
We love you. And
Haleluya. Kila missionari ana moyo wa Mungu kwa ajili ya waliopotea.
Kile ambacho anakizungumza mwingine hawezi kukiongea.
And what I can say or I want to talk, another one cannot speak then.
Mungu ameweka moyo kwa ajili ya machifu.
God has put a message specifically for the chiefs in these persons.
Wewe unawaonaje machifu?
How do you see the chiefs?
Ukiwaona unajisikiaje?
When you see them, how do you feel?
Lakini huu ni moyo wa Mungu alioweka ndani ya watu.
But God has put a message, a burden in the hearts of these people.
Mungu apandikize moyo wa umishonari kwenu.
God has created a missionary work in them.
Dunia ina kiu.
The world is thirsty.
Kuna wakati mmoja, wakati naandika research wakati wa bachelor,
And when I was studying my bachelor work, I was writing research.
nilikuwa nimefanyia Malawi.
And I did my research in Malawi.
Ilikuwa ni umissionari katika karne ya 21.
And the title was Missionary Work in the 21st Century.
Kwa nini bado tunahitaji kufanya umissionari wakati wa missionari walishakuja zaidi ya miaka 100 iliyopita?
And why do we still need to make missionary work since missionaries has come to Africa more than 100 years?
Shida ilikuwa badala ya kumtangaza Yesu wanatangaza dini.
The problem was that instead of preaching Jesus or advertising or preaching Jesus, they were preaching the religion.
Tulimwendea mganga wa kienyeji, witch doctor kule Malawi.
We visited a witch in Malawi, or a traditional healer in Malawi.
Ni yule witch doctor ambaye anafanya kazi za matambiko.
And he is a witch doctor who performs voodoos.
Tulifika kumweleza habari za Yesu.
And we visited him for the gospel of Jesus.
Lakini kabla ya yote tulimwambia hivi, wateja wako ni akina nani?
But before we told him and asked him, who are your customers?
Nikamuuliza, hata Wakristo ni wateja wako?
I asked him, even Christians visit you as your customers?
Akasema, mimi sijui Mkristo, ninajua Wakristo kila mmoja wanakujaga kwangu
He told me that I know nothing about Christians, but I know Christians visit me whenever a time comes
kwa sababu wana mahitaji.
because they have their needs.
Akasema wakati wa uchaguzi wanasiasa wanakwenda kwake.
And he told me that during election times, politicians usually visit him.
Akasema mpaka viongozi wa dini wanakwenda kwake wakati wa uchaguzi.
And he told me that even religious leaders visit him during elections.
Tukagundua ya kwamba watu wana, yani Yesu aliyekufa msalabani,
And we came to realize that the Jesus who died on the cross,
ukimpata
when you receive him, he has your answers for your problems.
ana majibu yote. Wakati wa uchaguzi ana majibu yote.
During elections, he has your answers.
Kwa hiyo waganga wa kienyeji
Therefore, local healers, traditional healers, and the chiefs,
na machifu wanahitaji habari halisi za Yesu Kristo.
they need to listen to receive the gospel of Jesus.
Hebu fikiria yule chifu kutoka Nigeria.
Just think about the Nigerian chief we had,
Anaporudi Nigeria anasema anakwenda kueneza habari za Yesu kwenye eneo lake.
that when he leaps back or he returns back to Nigeria, he said that he is going to preach the gospel of Jesus to his palace.
Mungu apande moyo ulio na kiu kwa ajili ya waliopotea.
May God cultivate in you the spirit of thirst for those who are lost.
Mungu akiweka moyo wa Mungu ndani yake ukaanza kufikiri kama anavyofikiri Mungu, kuona kama anavyoona Mungu,
That God may create in you the spirit to see the way he sees and to think the way he thinks.
utabadilika hata kuanza kupeleka umishonari kwa wavuta bangi wa mji huu.
You will be transformed and you will start to reach the drug abusers.
Kuna eneo moja pale Makorongoni, nafikiri wengi mnapofahamu.
There is a place in Makolongoni, I think most of you knows it.
Wanavuta, wanakunywa,
Marijuana, they take many drugs and everything they can do.
lakini ukiwatazama, nafikiri nawatazama kwa kuona na kwa kushika pua.
But when you see them, but when you visit them, you just You do this way.
Na wakati mwingine unaweza ukawalaumu wazazi ukasema wazazi hawajui kulea.
And sometimes you can blame their parents, saying that they do not know how to parent well.
Mungu aweke moyo wa kuwafikia waliopotea.
May God create in you the spirit of reaching those who have not been reached,
Tuwaone vijana wanaovuta bangi wakija humu.
so that we can reach people who are taking drugs,
Tuwaone wale mashoga wakija humu,
so that we can preach the gospel to the homosexuals and bring them to the church for repentance,
wakibadilishwa na kuwa wajumbe wazuri wa Mungu.
so that they can be transformed and become good people.
Mungu akubariki, tutazidi kuwaombea.
God bless you, and we will keep preaching, praying for you.
Kazi ya Yesu Kristo anayehubiriwa na wamishonari,
The work of Jesus Christ, which is being preached by missionaries, he saves, he transforms, and he heals.
anaokoa, anabadilisha na pia anaponya. Wakati huu tusimame
Let's stand up.
kwenye maombi yetu tuliyokuwa tunayaomba tunapomaliza, tuliyomaliza juzi, tulikuwa tunaomba pia Mungu aweze kufungua wale wanaokuwa na magonjwa na maumivu ya kila yanayojirudia rudia.
Last week when we are praying, we prayed to God that God may heal people.
Kwa hiyo wakati huu Bwana yupo tayari kukuhudumia.
And now Jesus is ready to minister to you.
Wakati wanaendelea kuimba,
When they will be singing,
hebu njoo, utakuwa unakuja hapa mbele.
you will be coming in the podium.
Na inawezekana umetoka nyumbani una mgonjwa ambaye hajaja, lakini umechukua nguo yake, unaweza ukaileta hapa mbele.
And perhaps you left the sick person at home, but you can take his clothes here that we can pray for them.
Asubuhi ya leo Mungu yuko hapa.
This morning, Jesus, God is here.
Aliyefanya jana anafanya leo na atafanya kesho.
He did yesterday, he will do today, and he will do tomorrow.
Basi wakati tuna waimbaji wanaimba,
When the singers will be singing,
hebu tutauruhusu uwepo wa Mungu mahali hapa.
allow the presence of God to be here.
Tutaruhusu nguvu ya uponyaji kushuka mahali hapa.
We ask for the Spirit, the power of healing to be here.
Yuko Mungu ambaye hajawahi kushindwa na jambo.
There is God. Today, there is a God who is able, who can do everything.
Katikati ya wiki
In the middle of the week,
nimetembelewa na watu wengi ambao niliwaalika Jumapili tutakuwa na maombezi.
and I received many people whom I told that we will be having prayer.
Wengine wamekuwa wanaanguka mashuleni na vyuoni.
Pray for them.
Imba kwa ushindi, imba kwa furaha, imba ni kitu halisi. Waweza inua mikono yako juu, lina nguvu jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka.
Reach Livingstone, I will visit you.
Karibu sana.